Waandishi habari, kesho tarehe 24 mwezi wa 10 2020 ni siku ya kupiga kura. Kwa hiyo niko mbele yenu kujulisha kwamba napenda kuwajulisha Watanzania kwamba jeshi lao limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinatamalaki. Timu zetu za operation toka jana zimeanza kazi, timu zetu za Intel toka jana zimeanza kazi, na timu yetu ya upelelezi toka jana imeanza kazi kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani na wala hakuna kikundi chochote kitakachotishia mwananchi ambaye anatakiwa kwenda kupiga kura asiende kupiga kura. Lakini na wale ambao watakaojitokeza kutaka kuleta uvunjifu wa amani tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba kesho asubuhi, kama ni mmoja wa watu ambao wanataka kwenda kupiga kura, kama ulishajiandikisha na una uhakika kwamba unawajibika kwenda kupiga kura au una haki ya kwenda kupiga kura, basi nenda kapige kura, kwa sababu sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Kupitia kwenu jeshi la polisi, tunapenda kuwajulisha wananchi kuwa limejiandaa, tumejipanga vizuri kusimamia ulinzi na usalama katika kipindi hiki muhimu cha kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Hivyo wananchi wajitokeze kwa wingi bila hofu yeyote. Baada ya kupiga kura warejee majumbani kwenye shughuli zao. Na hili ni swala la msingi sana nilizungumze. Ukishapiga kura, tunakushauri urudi nyumbani uendelee na shughuli zako. Kwa sababu waandishi wa habari hapa kumekuwa na msigano, baadhi ya viongozi wa siasa wamekuwa wanahamasisha wapiga kura kwamba wasikae na kulinda kura. Ukikaa na kulinda kura manake ni dalili ya kufanya fujo. Wanaolinda kura kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa na NEC, wanaolinda kura ni mawakala. Kila chama kimepeleka wakala wao, kila chama kimepeleka wakala wake. Wakala atafanya kazi za kulinda kura. Kuna baadhi ya vyama vya siasa, kama niliwahi kusema, wameona kabisa wanashindwa, kwa hiyo malengo na nia iliyopo ni kufanya fujo. Niwaombe sana viongozi wa siasa, wakati huu si wakati wa kufanya fujo, lakini naamini kabisa kila mmoja wetu, jeshi la polisi likitimiza wajibu wao, NEC ikitimiza wajibu wake, wanasiasa wakitimiza wajibu wao, mwisho wa siku tutapata viongozi kwa amani na utulivu. Vinginevyo, tusipotimiza wajibu wetu, tutaingiza Watanzania kwenye amani na utulivu, jambo ambalo hatulitegemea. Na mwisho, niwatakie Watanzania wote upigaji kura wa amani na utulivu, upokeaji wa matokeo wa amani na utulivu, kwa sababu kwenye ushindani lazima kuna kushinda na lazima kuna kushindwa. Na hata kama aliyeshinda ni adui wako, jifunze kuvumilia, kwa sababu tunatarajia kupata rais mmoja, mbunge mmoja kwa kila jimbo na diwani mmoja kwa kila kata.